Rashid,
Anakasema mgala muue lakini haki yake umpe. Ikiwa anasema kweli kuna ufisadi, lakini anasema kwa twendeni kwa kina Babu na kwa kina Gisairo na kina huko kwanza tuanze kurekebisha. Mbona tusingesema sawa tuanze huko alafu na nyinyi mumuoteshe sehemu zingine kwamba tukitoka huku twende mahali fulani? Ama nyinyi kupewa madai hayo ndio kuliwakasirisha, lakini sio vita dhidi ya ufisadi ambavyo ulikuwa mnavitaka.
Sisi hatujakasirika. Kama unataka kupiga ufisadi pale nyumbani, lile kopo la uji utaanza kwa kuliosha nje ama ndani? Utaanzia ndani. Kwa hivyo kama tunataka kupiga ufisadi, na kama rais wa taifa hili anataka kupigana na ufisadi, kabla afike bungeni anaanzia kwenye executive, anaanzia kwenye jumba lake. Ufisadi haujaanzia bungeni. Kama kunao ufisadi, huo ufisadi umeanzia kwenye ikulu la rais. Rashid, huwezi tuambia kwa haya majuma machache tumekuwa tukiangalia, vijana wanabebwa kwenye mabasi kutoka maeneo tofauti ya Kenya. Baada ya kuambiwa mambo ambayo hayapo, kila kijana anapewa shilingi 10,000 10,000. Hizi pesa zilikuwa kwenye bajeti gani?
Ushahidi wa hiyo 10,000 upo? Ama ni maneno tu ya?
Mambo wazi, 10,000 10,000 vijana wanapewa. Wanaambiwa sasa tutafanya kazi. Ni wapi duniani unaona rais kazi yake ni kusomba vijana kwenda kwenye maikulu,
Kuwapa pesa.
kuwapa pesa, kupanga wilbaro, kupanga vitu?
Anawewezesha kwa sababu ni vitu ambavyo waliahidi kwamba lazima niweze nimnyanyue.
Ukiwa rais, kazi yako ni kutengeneza miundo msingi ambayo itawanufaisha hao vijana kuweza kufanya kazi. Miundo msingi. Huwezi kuwa rais alafu kazi ni mikutano Jumatatu hadi Jumapili, mikutano ya hadhara. Kupigana na ufisadi sio kusimama kwenye kipaza sauti mbele ya waandishi wa habari kusema leo nitaanza kupiga vita ufisadi. Tuko na agencies ambazo zimeundwa kikatiba kupigana na ufisadi. Tuko na EACC, DPP ambavyo vimepewa pesa na bunge la taifa kupigana na ufisadi. Kwa hivyo tuache sarakasi za kujaribu kuambia wananchi sasa nimeona mahali ufisadi huko. Kama ni vile
Manake kwa ufupi tu kabla nimlete Babu, ikiwa tumetaka tuone kuna uwajibikaji katika wale watu ambao wamepewa majukumu kule executive ulivyosema, ambao pia kuna baraza la mawaziri ambao liko huko huko, ikiwa nataka uwajibikaji, kama kuanzia yeye ni kwamba siwezi pata uwajibikaji kwa wale watu ambao nimeweza kuteuliwa ambao wananizunguka hapa, ikiwa mahali ambao natakana wawajibishwe hawa viongozi ndio mahali kuna ufisadi. Kwa hiyo kuanzia katika executive anapeleka lawama pale mahali ambapo nyinyi ndio mnakuwa mna vikao na hawa ambao nimeweza kuwateua. Ikiwa Waziri Rashid atakuja huko na muendekeze hela badala ya kumwajibisha na utendakazi wake, hii executive itakuwa na faida gani? Kwa hiyo ni kwamba ameanzia kuosha ndani, lakini yule ambaye ana majukumu ya kusafisha kile kikombe pale ndani mbunge na senate. Na ikiwa nyinyi huko mnaendekeza ufisadi, mimi ahadi zangu zitatimizwa vipi hapa nchini Kenya?
unajua Rashid, Rashid, shida ambayo tunayo na jinsi uchaguzi wetu na vyama vyetu vinatengenezwa ni kwamba wakati tunaenda kutafuta kura, kuna ile campaign ambapo mtu anasema msinipe kazi bila kunipa wanajeshi wa kutosha.
Naam.
Na kile chama unapata ni cha mtu binafsi. Kila rais mara kwa mara akiingia pale wanatengeneza chama. Ndio maana ukiangalia Rais Kibaki alikuwa kama rais mihula miwili na vyama viwili tofauti. Ukimwangalia Rais Uhuru Kenyatta alikuwa kama rais mihula miwili na vyama viwili tofauti. Kwa nini? Ni kama ni chombo tu cha kutupitisha hii safari. Kwa hivyo wanapoenda pale, unapochaguliwa kama mbunge wa chama fulani, chama ambacho hakikubali demokrasia kama kile cha ODM, kuna vyama ambavyo unapata wale wabunge wanaambiwa huko hapa kwa sababu yangu, chama ni changu.
Niambie huyu mtu wakati utamtumia ujumbe fulani kwamba ninataka hili litekelezwe, ana nguvu gani ya kupinga? Kwa hivyo huwezi amka kusema kwamba unaweza. Pale bungeni tunatengeneza bajeti, tunasema kwamba hizi ndio hela zitaenda kwa haya mashule. Tunafika tunapata wamebadilisha pale kwenye executive, pesa zinaanza kwenda kwa mashule ambayo hayako, shule ambayo haipo kwenye ramani ya Kenya, na inapata shilingi milioni 50, milioni 20. Shule zingine zinapata hela wakati kuna maeneo katika taifa hili hayana mashule, mbele ya macho ya viongozi wote wa executive. Alafu kesho watakuja waseme, haya mambo tungeenda pale bungeni ndio tungeyarekebishia pale, lakini yalitoka bungeni yakiwa sawa, yamebadilishwa wakati wa ile tunaita implementation. Kwa hivyo kama tunataka kupiga ufisadi, lazima kuna ule ambaye anatoa hela.
Naam. Naam.
Ni nani? Tumshike yule kwanza. Huwezi weza kumtafuta wa kupokea, kwa maana huyu wa kutoa hela kwanza ameziiba, tujue ameziiba kutoka wapi. Haizi toa hela yake mfukoni,